Hospitali ya halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara imekuwa miongoni mwa hospitali tano bora nchini ambazo zimeshinda shindano la huduma za mama na mtoto lililofanyika kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo. Shindano hilo lilianza mwaka 2010 kwa kushirikisha vituo vya afya na hospitali zaidi ya 250 hapa nchini. Mwanahabari wetu Zakaria Mtigandi ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Hospitali ya mji wa Babati Mrara ilianzishwa rasmi mwaka 1956 kama zahanati. Ilipandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya mwaka 1959 na mwaka 1986 kituo kilipanda hadhi na kuwa hospitali. Hospitali hii kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo imekuwa ikishiriki katika shindano la kutoa huduma za mama na mtoto lililoendeshwa na serikali kwa kushirikiana na shirika la Marekani la Jhpiego. Hospitali hii imekuwa miongoni mwa washindi watano bora nchini na hivyo kutunukiwa zawadi za vikombe na vyeti ambavyo vimetolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati Omar Mkombole kwa uongozi wa hospitali.
Kauli hasa hospitali, kitu cha kwanza kinachoponya sio sindano wala madawa. Tiba ya kwanza kabisa hospitali ni kauli ya wale wahudumu. Unampokeaje mtu karibu, unaona bana, pole hivi na hivi, mmefundishwa haya mambo, mmesomea. Kwa hiyo that is, hiyo ni huduma ya kwanza kabisa. Naomba tusisahau hii. Kwa kweli kama tulikuwa tunafanya 100%, mimi naomba tuongeze iwe 200%.
Je, nini siri ya ushindi huo?
Kwa kweli tumewahudumia kina mama vizuri kwa kuwazalisha salama, kwa sababu mwanzoni wakina mama wengine walikuwa wanakuja wakifika labda hawajapata huduma vizuri, hawajifungui vizuri salama.
Wamama wetu wanapata huduma zote ambazo zinastahili wao kupata.
Wanawake ndio walengwa katika shindano hilo ambalo limeipa ushindi hospitali ya mji wa Babati.
Unavyokuja kama unavyoumwa unapokelewa vizuri, hamna matatizo yoyote, anakujali. Unaona, cha kwanza anakujali, sio kwamba yani ukifika tu anakuacha, hapana.
Pamoja na hospitali ya mji wa Babati kupata ushindi huu wa huduma bora za mama na mtoto, lakini bado inakabiliwa na changamoto.
Kwanza angalieni hii sehemu tuliopo tu, ni sehemu finyu sana, wamama wengine wako nje. Kwa hiyo unakuta hii sehemu haitoshelezi kabisa mahitaji wakati wanasubiri kupata huduma hapa. Yaani tungeshauri halmashauri ikiwezekana watuongezee jengo ili hawa watu wakati wanakuja kupata huduma waweze wakarelax wakati wanasubiri kuingia huku ndani.
Hospitali ya mji wa Babati kupitia kwa mkurugenzi wake Omar Mkombole imeahidi kuzishughulikia haraka baadhi ya changamoto hizo. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.